Waziri Mkuu Mizengo Kayanza Pinda amewataka viongozi wa ngazi mbalimbali nchini kutambua kuwa wakulima na wafugaji wote ni Watanzania na hivyo hawana budi kukemea kwa nguvu zote ubaguzi unaoanza kujitokeza. Kuringe Mongi anaarifu kutoka Dodoma.
Waziri Mkuu ameitoa rai hiyo bungeni mjini Dodoma wakati alipokuwa akichangia hoja ya kamati teule ya bunge iliyochunguza kuhusiana na migogoro ya ardhi na kutoa mapendekezo itakayoyatatua migogoro hiyo.
Ni lazima kama Watanzania tukubali kwamba mkulima na mfugaji bado ni Mtanzania. Tusije tukaingia katika mtego wa kuanza kubaguana kwa sababu mmoja ni mkulima, mwingine ni mfugaji. Tutakuwa tunaingia katika eneo la hatari sana kwa umoja wa taifa letu.
Bwana Pinda ameliahidi bunge kuwa mapendekezo yote yaliyotolewa na kamati hiyo teule yatafanyiwa kazi na serikali kwa lengo la kuondoa tatizo hilo la migogoro, ambapo kila kiongozi atapaswa kuwajibika katika eneo lake kuhakikisha migogoro inapungua au kumalizika kabisa. Aidha, wakati akiwasilisha hotuba ya kuliahirisha bunge, waziri mkuu pamoja na mambo mengine amewataka viongozi kuhamasisha vikundi vya wakulima kujiunga katika mfuko wa pembejeo ili lengo la kuanzishwa kwa mfuko huo liweze kuleta matokeo chanya zaidi.
Kusimamia kwa karibu zoezi la kuhamasisha vikundi kuchukua mikopo katika taasisi za fedha na vyombo vingine na kuhakikisha kuwa usambazaji wa pembejeo hizi unafanyika ipasavyo ili tuongeze idadi ya wanufaika wa mfumo huu na kuufanya kuleta mafanikio yaliyotarajiwa kwa manufaa ya wananchi na taifa kwa ujumla.
Bunge limeahirishwa hadi Machi 17 mwaka huu litakapokutana tena hapa mjini Dodoma kwenye mkutano wake wa 19. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.